Ama hakika unaweza ukasema hii ni maajabu, ndoa zilizokuja ndani ya muda mfupi na hatimaye wameweza kuingia kwenye swala la ndoa, harusi zilizoweza kutikisa na of course kwa Watanzania wameweza kushtuka na hakuna Mtanzania aliyetarajia ama kuamini kitatokea kwa kaka yetu Juma Jux pamoja na mrembo kutokea Nigeria. Kila mmoja alikuwa anaamini penzi la Jux na dada yetu Priscy kutokea Nigeria litakuwa ni penzi fulani vitu la kujionyesha kwenye mitandao na litakuwa ni penzi ambalo halitoweza kudumu, lakini cha ajabu hatukujua nini kilichomo ndani ya pazia. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na ndani ya February wamekuwa ni wasanii ambao wameweza kutake headline kubwa kabisa ya wao kuingia kwenye ndoa, dada yetu Priscy pamoja pia na kaka yetu Juma Jux. Sasa pia kuhusu penzi lingine ambalo kuna watu walilidharau, walilisema na kila mmoja alikuwa anaamini Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto hawawezi kudumu, hawawezi kuingia kwenye ndoa, lakini cha ajabu, maajabu, na hii tunasema ni maajabu zaidi tena, na hawa wanataka kuingia kwenye mfumo dume wa kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndani ya Februari mpaka sasa, yani yale mahusiano tuliyokuwa tunayadharau, tuliyoyasema, tuliyosema kabisa kwamba hawawezi kutoboa, hawawezi kufika hata katika ndoa wala kufikia hata ndani ya maisha ya ndoa, basi kila mmoja aliliamini hilo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani chuma imegonga mwamba, huku Jux kaopoa mwali na huku dada yetu ameopoa mwamba, ambaye kwa sasa hivi nafikiri ni swala ambalo bila shaka kila mmoja na yeye amekuwa akipendezewa nalo, na hii inazidi kuleta heshima na kuwafanya wasanii waonekana kabisa kwamba ni watu ambao pia wana uwezo wa kukaa na kutuliza akili zao, kwa sababu kuna mantiki na pia kuna wakati ambao watu wanaamini kabisa kwamba kudate na msanii ama kudate na mtu ambaye ni famous ama ni celebrity, manake swala la ndoa ni kuliweka kando. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri kwa kaka yetu mkubwa Nasib Abdul aweze kututhibitishia kwamba inawezekana, nothing can be done ndani ya ardhi hii, manake lolote linaweza kutokea na kila jambo linaweza likafanyika, ila it's all about kufanya maamuzi ya kweli. Kwa hiyo hapa tunasubiri na tunasikilizia maamuzi ya kaka yetu Nasibu kuweza kufanya kwa dada yetu Zuchu binti Zuhura. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.